Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa AJ. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha unagusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification na kuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zinakuwa zina make headline na kutrend kila siku. Sasa leo kupitia mitandao ya kijamii kulikuwa na ile press conference na waandishi wa habari ambayo Alikiba alikuwa ameifanya hii leo, na kikubwa ambacho ameweza kuzungumza pale ilikuwa ni utambulisho wa msanii Tom Flavour ambaye tunamfahamu wengi, huwaga ni mwandishi wa nyimbo mbalimbali za wasanii. Alikuwa akiwaandikia watu kama kina Ommy Dimpoz, nyimbo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia amekuwa ni mmoja ya waandishi ambao wamekaa nyuma ya Maua Sama, Vanessa Mdee, ashaye kufanya nao pia kazi hao kina Ben Pol na wasanii wengine mbalimbali. Kwa Tom Flavour sasa hivi rasmi ni msanii ambaye yuko chini ya record label ya Kings Music. Na sasa hivi Alikiba akawa amezungumza mengi zaidi, akaenda mbali zaidi kuzungumzia kuhusu tour yake ambayo inafahamika kama Alikiba Unforgettable. Kwa hiyo ni tour ambayo ameitangaza kwamba itakuja na makubwa mengi sana na vitu vingi vikubwa. Sasa baada ya kuwa ametangaza hilo, ameweza kuachia ngoma yake rasmi inaitwa Mshumaa, na tutakumbuka wiki kadhaa nyuma baadhi ya viongozi wake walikuwa wakizungumza kwamba huenda kukawa na club bang ambayo inakuja wiki kadhaa mbeleni. Sasa sijafahamu je, ni hii au alikuwa akizungumzia ama hiyo tutaendelea kuisubiri, au ngoma hii sasa wewe uweze kunisikilizia sana uweze kuona kwamba je, ni ngoma hii ni club bang au ni ngoma tu ya kawaida na nini, lakini ni ngoma nzuri, ngoma yenye mvuto, ngoma zile zile ambazo Alikiba huwaga haharibu. Alikiba huwaga anapita mule mule, anapita vizuri sana na kuweka vionjo fulani ambavyo kama wewe ni mdau au ni shabiki wa Alikiba unakuwa unaelewa vizuri. Ni ngoma nzuri sana na ni ngoma ambayo naamini itafika na tayari imeshapata views zaidi ya 15,000 ndani ya nusu saa tu. Comments za kutosha, watu wakiwa wanaisifia ngoma hiyo, wengine wanaamini kwamba ngoma hii inafaa kuwa ngoma ya kufungia mwaka kwa sababu ni ngoma kali. Video kama kawaida, Alikiba si complicated sana kusema kwamba video ikawa na madude fulani ya ajabu, akaenda location fulani za ajabu sana. Waga ni location za kawaida ambazo hata wasanii wachanga naweza kusema kwamba wanaweza wakaingia na kufanya video zao. Sasa kwenye video Alikiba anaonekana kuvaa simple, hajapania na nini, lakini kitu kinakuwa kizuri. Wanasemaga simple but amazing. Kwa hiyo ndo hiyo video yake inaitwa Mshumaa, na hii inaingia kwenye mlolongo wa zile nyimbo ambazo si kwamba jina la nyimbo basi lazima liwe limetajwa sana kwenye wimbo. Tunafahamu kwamba wengi huwa wanafanya kwamba kile kinachotajwa zaidi labda kwenye chorus ndicho ambacho kinakuwa kinabeba jina la wimbo, lakini Mshumaa imebeba jina la wimbo, lakini hakuna zile sauti ambazo zinasikika sana kwamba zikiuzungumzia Mshumaa. Basi huyo ndo Alikiba ameweza kuachia goma hilo. Sasa drop comment yako hapo chini. Je, unaona kwamba ameendana na kasi sasa hivi? Tunafahamu kule upande wa tatu Harmonize ametoa ngoma yake ya Uno, inafanya vizuri kwenye YouTube sasa hivi, iko juu kabisa kule on trending. Lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz ametoa naye ngoma yake inafahamika kama Baba Lao, nayo inafanya poa sana. Lakini Alikiba amekuja sasa na Mshumaa. Je, kwenye hii vita wewe unadhani kwamba Alikiba anaweza akatoboa na ngoma hii, ama tuendelee kusubiri hiyo club benga nyingine ambayo inakuja ambayo walizungumza? Kwa sababu ukisikiliza nyimbo hii si nyimbo ambayo inaonyesha kwamba ni ya kuchezeka sana au ni nyimbo ambayo ni club benga kama wao walivyoweza kuzungumza, uongozi wa Alikiba huo kama walivyoweza kuzungumza. Ni nyimbo kawaida, ni nyimbo ya mapenzi na ni nyimbo ambazo ni zile zile ambazo tumezizoea kwa Alikiba, lakini kikubwa ni kwamba ni nyimbo ambayo ameonyesha ufundi zaidi kwenye swala la kuimba, melody tamu sana, melody nzuri sana. Naamini ni nyimbo ambayo itaimbwa sana mtaani, na nadhani huenda akawa ameongeza sasa ushindani sasa hivi. Sasa kule tuna Uno ya Harmonize, hapa tuna Baba Lao ya Diamond Platnumz, lakini kule huku sasa kwa yeye Alikiba tupo na hii Mshumaa. Sasa nadhani timu sasa zimeongezeka. Sasa mimi nimejaribu kuiongeza hiyo timu ya Harmonize. Tunafahamu always timu ni ziko mbili tu, kuna timu Alikiba na timu Diamond Platnumz, lakini baadhi ya mashabiki wameanza kuona kwamba Harmonize na ana deserve kusogea kwenye hiki kinyang'anyiro cha kuwania nani ni anakuwa ni bingwa au nani yuko on top kwenye game ya Bongo Flava kibongo bongo.
Harmonize yuko na Uno, Diamond Platnumz na Baba Lao, Alikiba na Mshumaa. Je, ni ngoma ipi kali kati ya hizo tatu? Niandikie kwenye comment section hapo chini. Kisha uweze kushare na watu wengine na vitu kama hivyo hapo bana. Kitu cha msingi sasa, subscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha unagusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification, na kwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headline na kutrend kila siku. Mimi naitwa AJ.